Mtamruhusu harambee? Tumwambie tukiwa hapa Narok, ukigusa, akigusa upinzani no, asikie atatoka namna gani? Ome mali na wahuni waseme ni sisi. Ruto must. Na ya mwisho tumpatie ultimatum, awachilie wale vijana wameshika ovyo, asipowachilia aone sabasaba. Asante sana.
Asante. Tuko na aliyekuwa mkuu wa sheria na spika wetu Mheshimiwa Justin Bedan Muturi.
Narok oye! Narok. Order Narok, order. Narok. Ni nyinyi. Sasa Narok, mimi nataka kujua kwa sababu mtu ambaye anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto aka Arap Mashamba ni kama alirogwa na mashamba ya Narok, na mimi shahidi wangu ako hapa, anaitwa Riggy G, Rigathi Gachagua ako hapa, kwamba Kasongo nikiwa mkuu wa sheria, mimi alijaribu kunishawishi nisaidie gavana wa hapa na ndugu yake wachukue ile shamba 5,000 acres kule Olkombo. Mimi nikakataa. Ndugu yangu huyu Rigathi Gachagua anajua. Sasa kwa sababu Kasongo ni kama amerogwa na mashamba ya Narok, ndio tuweze kuhakikisha kwamba mashamba ya Narok inabaki hapa na wakazi wa Narok, watu wa Maa, muendelee kuchunga mashamba yenu. Kasongo mas ni kweli kweli, ndio hivi tuweze kuwa na mashamba yetu bila mtu ya kunyakua. Kasongo mas Harambee! Nataka kuniambia jameni, hapa Narok madawa za hospitali ziko kiasi ngapi? Shilingi bilioni 90 ati imeozea kwa magala, kwa store. Sasa wiki mbili wake kuhakikisha utaendelea kupora mali ya Wakenya, alafu anaomba ati shilingi milioni 6 aende akachome zile dawa, ndio arudi aitie, ahakikishie, muhakikishie Kasongo aone kwamba hii ufisadi ndani ya nchi hii yetu, kama vile dadangu Mana amewaambia, Kasongo mas harambee. Ai, sikusikia vizuri upande hii jamani. Kasongo amesikia hiyo eh? Kasongo tunataka kumwambia hivi, aangalie hapa Narok leo, huu muungano wa upinzani uko imara, na tumetangazia hapa Narok kwamba sisi Kasongo lazima tukupeleke nyumbani, na hawa wakazi wenye nchi watukufu wa Narok mtatusaidia kupeleka Kasongo nyumbani.